Tumeamua siku ya leo, siku ya wapendanao duniani, kuiadhimisha na bosi wetu mkurugenzi wa halmashauri ya mji Mr. Mkongo kwa sababu moja kuu au zaidi ya moja. Sisi ni watumishi katika halmashauri ya mji wa Bunda kama watendaji wa kata. Mkurugenzi amekuwa ameyagusa maisha yetu ya kiutumishi kwa upande mmoja, hasa katika stahiki. Kuna zile za posho za madaraka ambazo zimepitishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Aliagiza watendaji wa kata wote Tanzania nzima tuwe tunalipwa posho ya madaraka kuweza kutusaidia masuala ya usafiri katika kazi zetu kwa kila mwezi. Sisi katika halmashauri yetu tunamshukuru sana mkurugenzi katika hilo, kwani ameweza kulifanya bila hata siku moja kukwama. Kwa hiyo ni mtu anayetujali sisi watumishi tuweze kufanya kazi zetu tukiwa na amani. Na mbali na hili la posho za madaraka, amekuwa ni mtu tunapomletea changamoto zetu bila kujali cheo chake. Mkurugenzi ni wa halmashauri, ni mtu mkubwa, lakini anaacha kiti, anatembea na wewe, anashuka chini kushughulikia tatizo lako mpaka ahakikishe tatizo lako limepata majibu, ndio anakuwa na amani. Kwa hiyo kwa moyo huo wa kujali watumishi, tumeona kwa niaba ya watumishi hata wengine, maana si sisi tu watendaji wa kata, hata watumishi tunaongea, tunasimuliana. Ni watumishi wengi wanakubali anavyojali watumishi. Tuna amani katika kazi kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo tunasema asante, tukaona leo tumfanyie surprise, hatukumwandaa, ila tunaomba kwa hiki kidogo ukipokee na ibaki kumbukumbu kwamba tunathamini kile unachokifanya na yale unayoyafanya tunayaona, na sio sisi tu, ni wengi wanayasemea. Asante bosi.
Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana watendaji wa kata ambao nawaona hapa, wengine wako kwa niaba ya wenzao, kwa surprise hii kubwa ambayo wamenifanyia ya siku ya wapendanao, wakionyesha kwamba nina mchango katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Hii ni ishara ambayo ni kwamba itaendelea kunipa hamasa na matumaini ya kufanya kazi kwa bidii, lakini vile vile kufanya kazi nikiwa najali watu na kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao vizuri na kwa amani na upendo. Kwa hiyo niwashukuru sana na kwamba kwa kila hali na kwa kila uwezo ambao nitajaliwa, basi nitajitahidi kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa ufanisi na vile vile ili waweze kuisaidia halmashauri. Naomba sana nitoe kwamba wanishukuru kwa wale hata ambao hawakuweza kuwepo hapa kwa niaba yao, kwamba nawashukuru sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana na niwatakie kila heri katika kuhakikisha kwamba mnanisaidia na mnaisaidia halmashauri kutekeleza majukumu yenu. Asante sana.